Mwongozo wa kujifunza Biblia, Julai 29, siku ya Jumatatu. Mada ya leo inasema, je, unaweza kusikia sauti ya kunong'ona zaidi ya kelele? Soma Marko sura ya 5 aya kwanza hadi ya 20. Tunaweza kujifunza nini kuhusu pambano kuu kutokana na simulizi hii ya kushangaza na tena kuhusu uweza wa Yesu? Ikiwa usiku uliotangulia kwenye ziwa ulikuwa usiosahaulika, kuwasili katika nchi ya Wagerasi asubuhi iliyofuata kilivutia vile vile. Historia ya mtu mwenye pepo mchafu imeelezewa kwa undani wa kuhuzunisha sana. Akijitenga na vizuizi vyote, aliishi makaburini na kujikatakata kwa mawe. Hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Marko sura ya 5 aya 4. Kisha akakutana na Yesu. Mtu huyo alimkimbilia Yesu. Hakuna maelezo kuhusu wanafunzi, pengine walikimbia. Yule mtu alipomkaribia Yesu, alianguka chini mbele zake. Maneno akamsujudia yanatafsiri kitenzi cha Kiyunani ambacho kwa kawaida kinatafsiriwa kuabudu. Inaonekana mtu huyo alitambua kwamba Yesu alikuwa mtu fulani ambaye angeweza kumsaidia. Lakini alipofungua kinywa chake, pepo wachafu waliokuwa ndani yake walimpazia sauti Yesu, ambaye angeweza kusikia ombi la kunong'ona la mtu huyo la msaada kuliko kelele za pepo wachafu. Walipoomba waachiliwe waingie katika kundi la nguruwe, Yesu aliwaruhusu wawaingie nguruwe. Kundi lote la nguruwe wapatao 2,000 lilishuka haraka kuvuka ukuta na kuzama majini. Lilikuwa janga la kifedha kwa wamiliki. Kinachoshangaza ni kwamba pepo walimjua hasa Yesu alikuwa nani, na pia walijua kutokuwa kwao na uweza mbele zake. Ndiyo maana wakamsihi mara mbili, Marko sura ya 5 ya 10 na 12, kufanya kile walichoomba. Kwa wazi walijua uweza wake juu yao. Kisa hiki kina sifa mbili muhimu zaidi. Kwanza, kimejazwa na vitu vilivyo najisi au vichafu, au najisi kwa taratibu za kidini kwa mujibu wa sheria ya Agano la Kale. Makaburi na wafu vilikuwa najisi. Hesabu sura ya 19, 11 na 16. Kumwaga damu kuna mfanya mtu kuwa najisi, Mambo ya Walawi sura ya 15. Nguruwe walikuwa najisi, Mambo ya Walawi 11 ya 7. Lakini sifa ya pili inayozidi maelezo haya ya unajisi ni vita vinavyoenda mbele na nyuma kati ya nguvu ya wema na uovu. Yesu anafukuza pepo, alama 2 kwa Yesu. Pepo wanawaua nguruwe, alama 2 kwa Shetani. Watu wa mjini wanamwomba Yesu aondoke, alama 2 kwa Shetani. Lakini Yesu anamrudisha mtu aliyeponywa kama shahidi wake, alama 3 kwa Yesu. Kwa namna fulani mtu huyu alikuwa mishonari asiyetarajiwa, lakini bila shaka alikuwa na kisa cha kustaajabisha cha kusimulia. Unaweza kupata tumaini gani kutokana na kisa hiki kuhusu uweza wa Yesu kukusaidia katika jambo lolote unalopambana nalo? Hii ni Julai 29 na mada inasema, je, unaweza kusikia sauti ya kunong'ona zaidi ya kelele? Huo ndio mwisho na tamati ya tafakari ya somo hili la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.